Bwana, dressing room humu kwa wachezaji ya timu ya wasanii Yanga Influencer, Yanga Celebrity. Bwana Yanga Celebrity Kobisi.
Oya, oya, oya.
Bwana, watu wote wanasema wewe umeifungisha timu.
Mimi sijafungisha timu.
Sasa ulikuwa unawaza nini? Maana unapiga back pass, unasali huku chuma
Sasa huyo kwanza huyu mtu alirudisha alofanya alileta back pass. Anarudishaje mpira wakati kipa hajakaa sawa?
Sasa game ilikuwa game on pale, wewe unasali vipi game on?
Hamna cha game on bwana, mpira huko hivyo, mpira huko hivyo.
Sasa unasali kwanza.
Sasa ndio unasali kwanza ndio unacheza mechi.
Ndio. Sasa refa alisharuhusu kapiga filimbi.
Kwanza filimbi yake haikusikika.
Ukusikia.
Haikusikika.
Au hii cloud mashabiki walikuwa wengi sana.
Mashabiki kwa wengi kawaida wananchi, umeona bwana? Sema haja nani, yani sikusikia vizuri, alafu kwa sababu mimi akili yangu yote nilikuwa naangalia nani, nilikuwa nasoma dua. Sasa nimeenda nguzo hii narudi nguzo ya huko, au sio bwana? Nashangaa naona jamaa wanashangilia.
Wanashangilia uelewi sasa.
Umeona, sielewi. Najua huko na mpira unamalizikia.
Ukasema huu ndio ule uchawi unausikiaga ule.
Uchawi upo mwanangu. Yanga ameloga hao. Yanga ameloga sana mwanangu. Yanga ameloga kishenzi.
Bwana, tuambie kama wewe nyinyi kama celebrity kuweza kujumuishwa kwenye tamasha kubwa la kilele cha wiki ya mwananchi, mkacheza na viongozi wenu ambao wanaongoza klabu hii. Kitu gani ambacho unaweza kusema bwana Kobisi?
Uzuri kwamba sisi wote kama unavyotuona humu ndani, sisi wote ni mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika na ni tawi la Yanga Celebrities, au sio bwana? Kwa hiyo kama ni tawi la Yanga Celebrities na hii ni shughuli yetu. Sawa bwana? Kwa hiyo tuna haki ya sisi kuja kuburudika nao. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo linatakiwa liendelee. Wenzetu hawana. Wenzetu Makolo hawana celebrities. Hata watu wapi bwana?
Si JB yupo.
JB na sasa JB celebrity.
JB ni nani?
JB mtu mtu tu. Wewe umeona kitu tu kile. Wewe JB saa mtu. Kile kitu. Sasa. So sasa kile size does matter. Sasa JB ni matter.
Ni matter. Bwana, watu wakawa wanakusubiria udaivu. Wakasema Kobisi ukidaivu ukilala chini unyanyuki.
Na nilikuwa nimeshatarajia ile kwamba nimwambie wale Msalaba Mwekundu. Nikidaivu tu sinyanyuki mje mnibebe. Kwa nini wachezaji wanabebwaga na mimi mnibebe?
Wewe kilo 500 hizi. Wangebeba, wangebidi waje na Kigali.
Poa wanangu.
Haina noma bwana.